Mimi sikuongea na Mbwana wakati hajaenda Genk. Wakati anakwenda Genk alikuwa uwanja wa ndege akanipigia simu kwamba baba, sasa mimi nakwenda Uingereza. Nikampa baraka zangu zote kwamba nenda mwanangu, inshallah Mungu yuko na wewe, anakuongoza na mimi niko nyuma yenu, uende ukafanikiwe katika mazungumzo yenu na Genk, hata ikiwezekana usajiliwe wewe ukiwa Mtanzania wa kwanza kutaka kukanyaga nyasi za ligi ya Uingereza.
Na kipindi ametambulishwa juzi, kama sikosei, jana ametambulishwa rasmi. Ulijisikiaje kama baba kupokea hizo taarifa Mbwana amesajiliwa Aston Villa?
Kwa kweli alivyonipigia simu yeye mwenyewe kwamba baba, nimekamilisha kila kitu, mambo yote yale ambayo ulikuwa unayahofia, sijui nchi ndogo ya Tanzania kimpira, sijui nini na nini, yote yamekwisha na nimesajiliwa rasmi mchezaji wa Genk. Kwa kweli nililia machozi yalinibubujika na nikawa nalia kwa nguvu, watu wakanizunguka katika nyumba hii kusikia mimi nalia. Nalia nini? Nikamwambia jamani, mimi nalia kwa furaha, mtoto wangu amesajiliwa na klabu ya Genk ya Uingereza, silii kwa majonzi hata kidogo. Kwa hivyo furahini. Na kweli muda tu si mfupi nikaona vijana wamejaa, nasema mzee, kuanzia leo sisi ni Aston Villa, aliye Arsenal, aliye Man U, aliye Liverpool, wote tunahama sasa, tunahamia Aston Villa. Aston Villa oye! Tukashangilia shangilia hapa, vijana wakaondoka.
Wewe kama baba umecheza na yeye ni mchezaji, umecheza mpira, unazungumzaje nafasi ya Samatta Aston Villa?
Yule kazi yake ndio hiyo, kwamba alianza kwenda TP Mazembe, nikampa wosia, amekwenda Genk nikampa wosia, na amekwenda Uingereza pia nimempa wosia kwamba Uingereza ndio sehemu ambayo unamaliza ligi, hamna sehemu nyingine tena ya kwenda, labda unadanadana tu, lakini hapo bwana ndio ligi ambayo inaangaliwa na watu wengi sana duniani. Kwa hivyo uwashe moto vile vile, udanedane hapo kutoka Aston Villa uende labda Liverpool au Manchester United, Manchester City. Kwa hiyo nenda kawashe moto kama walivyowasha Genk, wapandishe chati yao, hata ikiwezekana mwakani au mwaka kesho kutwa mcheze Europa League au Champions League. Nimpa usia huo.
Unafuatilia ligi kuu ya Uingereza, unaionaje ligi kuu?
Ligi kuu ya Uingereza ni ligi bora, isipokuwa mimi sipendi ile VAR yao. VAR inapunguza utamu wa mpira. Naona wangeacha tu refari kama alivyoaminiwa kutoka miaka na miaka hiyo, wangewaachia wao wanaamuzi. Kwa mfano kama goli alilofunga anacheza na Liverpool kule Genk, lile goli lilikuwa halali mpaka wachezaji wengine wa zamani ambao wamebobea anasema lile lilikuwa goli halali kabisa. Kama lisingekuwa halali lile goli, basi wakati yule mchezaji ambaye anaambiwa alipiga alikuwa offside, angepigwa filimbi pale pale, hata ule mpira usingepigwa mpaka watu kule wakaruka na kufunga goli. Kwa hivyo lile goli lilikuwa halali, lakini basi kwa kuwa tunaamini VAR na tumeweka wenyewe basi. Lakini VAR ya ligi ya Uingereza mimi sipendi, na wengine wengi tu katika mitandao tunaona wanataka kuikataa ile VAR kwa sababu inaondoa utamu na ladha wa mpira. Kwa hivyo ligi ya Uingereza ndio ligi yenyewe, hakuna ligi nyingine tena ambayo iko kubwa. Nini Ulaya mzima wanaiheshimu ile ligi, na ndio maana wao peke yao wanatoa timu 4 kwenda katika European Champions League na timu 4 katika Europa. Nchi zingine zote zinatoa timu tatu tatu kwa sababu wanajua ile ni ligi bora na timu zake pia ni bora.
Tatu za mwisho nazungumzia, imecheza na Brighton, imetoka sare, imecheza na Watford, imefunga mabao 2-1. Mchezo ambao unakuja dhidi ya Leicester City, Samatta atakuwepo, unazungumziaje?
Kwanza jana mashabiki wa Aston Villa walikuwa wanasema tunamkaribisha Samatta leo kwa ushindi, na kweli wakashinda. You see? Kwa hiyo angekuwa Samatta jana yupo, naona magoli yangeongezeka, ni imani yangu hiyo. Kwa hivyo tunasubiri mchezo wa Leicester City siku ya Jumamosi tarehe 28, Mbwana aanze kucheza, tumuone akicheza kwenye ligi ya Uingereza. Sijui itakuwaje kwa sababu ni mpira.
Lakini ni matumaini yangu Aston Villa wanaweza wakashinda, kwa sababu wale Leicester watakuwa wanamuogopa yule kijana, kwa sababu ameitingisha defense ya Liverpool ambayo ndio ngumu kuliko defense zote za EPL kule. Kwa hivyo na wenyewe watakuwa wanaogopa kumwachiachia nafasi, kwa hivyo watakuwa hawashambulii sana, kitu ambacho kitawapa faida Aston Villa.
Neno lako kwa Mbwana Samatta.
Neno langu kwa mtoto wangu nimeshamwambia zamani kwamba kaza buti, uwe na nidhamu kama ulivyokuwa Genk, cheza mpira bila kwa juhudi na maarifa na kujituma, uisaidie hiyo timu isishuke daraja, badala yake uipeleke kwenye Europa League au Champions League.